Mwaka jana Vanessa Mdee aliachia albamu yake ya kwanza ambayo aliipa jina la Money Mondays, moja kati ya album bora kabisa za hivi karibuni za wasanii wa Bongo Flava. Na baada tu ya hapo, kutokana na kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesainishwa na lebo ya Universal Records, akawa amesema kwamba kuna album nyingine tena itakuja ya pili, ambayo hii sasa itakuwa chini ya lebo hiyo ya Universal Records. Mwaka umepita na sasa hivi tuko mwaka mwingine tena, Vanessa bado hajaachia album hiyo, lakini huenda kabla hajaachia album hiyo atatupa kionjo cha EP. EP ni Extended Play, ambapo msanii anakupa nyimbo labda 4, 5, 6, nyimbo chache kama ambavyo alifanya Harmonize katika Afro Bongo. Sasa ameonesha kwamba ana uwezo wa kutoa EP hivi karibuni kwa kuwa ana tease neno expensive. Ameweka picha hii na kuandika tu hashtag expensive, lakini vile vile akaja kuweka wazi sasa kile ambacho kinakuja kwa kuandika countdown to expensive the EP, hashtag expensive, hashtag hits only. Kwa hiyo ni habari njema hii kuona kwamba Vanessa Mdee anatarajia kuachia EP kwa sasa akiwa Ufaransa. Bila shaka anamalizia malizia final touches kwa sababu amekuwa akisafiri sana hivi karibuni katika majukumu hayo, huenda majukumu binafsi, lakini pia yanahusiana na Universal Records. Kwa hiyo hivi karibuni tutarajia kupata EP kutoka kwa Vanessa Mdee ambayo ameipa jina la Expensive the EP. Can't wait, kwa sababu Vanessa huwa hafanyi mchezo katika kazi zake. Kwa wale ambao wamesikiliza album iliyopita watakubaliana nami kwamba ilikuwa moja kati ya album zilizoshiba kabisa za wasanii wa Bongo Flava. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.